Chagiza mabadiliko ya sera, lazima uangalie ajenda za nchi ni nini kwa wakati huo, ili upitishe ajenda yako, si ndio? Mambo gani sasa hivi ni ajenda za nchi hii? Kwa kwenye elimu ziko ajenda pia. Moja, mmesikia kuhusu re-entry. Ni Kiingereza lakini Kiswahili chake ni mchakato wa kuwapa fursa watoto ambao wamepoteza fursa za masomo warudi tena shuleni, na hasa hasa mtoto wa kike. Mwaka jana mmeona tumepata mafanikio makubwa. Serikali imepitisha mwongozo wa kuwarudisha watoto wa kike na wengine walioacha shule kwa namna moja ama nyingine kwa sababu mbalimbali shuleni. Kwa wametoa mwongozo reentry. Kwetu ni opportunity na tunataka kuifanya kiwe kipaumbele katika mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu tumeona sisi tunafuatilia utekelezaji wake unasuasua. Waliopata fursa ya kusoma huo mwongozo utakuwa umewaambia kwamba ili mtoto arudi mambo gani. Kwanza kuna sababu kwa nini amedondoka, kwa nini ameacha shule. Kwa ili aweze kurudi lazima uaddress zile changamoto ambazo zimemsababisha asiwe shuleni. Kwa mtoto wa kike inaongezeka zaidi, na hasa yule aliyepata ujauzito na kujifungua, kwa sababu kuna mtoto anakuja vile vile anarudije shuleni, mazingira yaandaliwe namna gani, inahitaji investment. Sasa kumekuwa na kusuasua kwa utekelezaji wa mwongozo kwa sababu hakuna investments rasmi kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo. Tunataka tuione kwenye bajeti ya mwaka huu, isemwe kwamba hii ni kwa ajili ya implementation ya reentry guidelines, vinginevyo itakuwa ni maneno. Tumetoka kufanya utafiti, watu wengi, watu ambao ni victims wamepata changamoto hizi, wanasema wanapenda kurudi kwenye mfumo usiokuwa rasmi. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo usiokuwa rasmi, alternative pathway, imeandaliwa. Huyu mtoto anaweza kutoka nyumbani akaenda na mtoto akamwacha sehemu ambako kuna facility, akaangaliziwa, akaenda darasani, akasoma shule. Kurudi kwenye mfumo rasmi pia kunapaswa kuwa na maandalizi hayo. Kwa ni moja kati ya priority ambayo tunafikiri kwamba ni muhimu sana iingizwe na tungefurahi sana kuiona. Hiyo ni ajenda mojawapo, inaweza tukaizungumza kwa mapana yake siku nzima hapa. Kwa ni moja kati ya hiyo. Ya pili ambayo tunafikiri kwamba ni muhimu sana ni mtindo wa uwekezaji au wa upangaji wa bajeti kwenye sekta ya elimu. Mtakubaliana na mimi namna ambavyo shule zetu zinavyoendeshwa ni kwa mtindo wa kitu tunakiita capitation grants. Si ndio jamani? Ruzuku ndio shule zinavyojiendesha. Na tumepigia kelele kwa muda mrefu na tunaona mabadiliko yapo au ni kidogo, mtatushauri, lakini ruzuku haiko gender sensitive. Kwa sababu inapotolewa, uwe mtoto mwenye ulemavu utapata 10,000 as long as uko shuleni. Uwe mtoto mwenye umri wa miaka unaita vidudu sio neno rasmi lile, pre-primary kwa maana ya kwa sababu shule zetu za msingi si mnajua sasa hivi lazima mtoto aweze kuingia darasa la kwanza lazima amepitia mwaka mmoja wa darasa la awali. Mahitaji ya mtoto wa awali katika mtindo wa kawaida kabisa wa maisha sio sawa na yule wa darasa la saba, si ndio? Huyu anahitaji zaidi. Kwa wale ambao mnapeleka watoto wenu kwenye daycare za private hizi ambazo zinasimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, mtaona madarasa yana standard zake, mpaka walimu wanabidi kuwa wawili ndani ya darasa moja. Darasa lenyewe namna ambavyo watoto wanaangaliwa, lazima kuwe na mlezi, lazima kuwe na michezo, lazima wapate lishe, chakula wakiwa shuleni. Bahati mbaya kwenye eneo la capitation grants tunachukua idadi ya wanafunzi waliokuwa enrolled kwa shule za umma, tunapeleka wizarani 10,000 kwa kila mtu. Upangaji huu hauzingatii mahitaji ya huyu mtoto, na zaidi upangaji huu hauzingatii mahitaji ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Tumekuwa na mazungumzo na maombi kwa serikali kuliangalia. Kwa mfano, uchambuzi unaonyesha kwamba mtoto wa kike ana mahitaji ya ziada kidogo, na hasa yule alianza kupevuka kwa mfano pale shuleni. Hata ambaye hajaanza kupevuka, naweza kusema ana mahitaji kidogo tofauti kidogo na mtoto wa kiume. Sio kidogo, ni sana. Asante sana. Lakini hata nyumbani tuachilie mambo haya. Namna ambavyo unamhudumia mtoto wa kike na wa kiume Hatusemi kwamba kuna mmoja mwenye umuhimu zaidi, hapana, lakini mahitaji yao wakati mwingine ni tofauti. Sasa unapotoa fedha ambayo ni uniform, manake umefumba macho kwa mahitaji ya makundi maalum akiwemo mtoto wa kike na wa kiume. Sasa tunaweza tukaendelea mbele mpaka kuyagusa makundi mengine. Kuna watoto wenye changamoto mbalimbali. Achana na hizi changamoto ambazo zinaonekana moja kwa moja. Physical impairment kwa mfano, ni rahisi sana kusema hawa tunajenga ramps, tunafanya hivi na hivi. Visual impairment, deaf and blind na vitu vingine kama vile pale. Wale ambao wanaonekana, kuna wale ambao kuwagundua tu kwamba wana changamoto hizi ni ngumu. Kwa unafikiri kwamba uko na elimu jumuishi, kumbe uko na elimu inayotenga watoto na vitu vingine. Kwa hiyo tunafikiri kwamba eneo jingine la kipaumbele lazima, huko nyuma kumekuwa na msukumo wa serikali kuleta kanuni au formula ambayo inaweza ikazingatia hayo mahitaji maalum. Bado hatujafikia huko. Tunafikiri tunahitaji kurudi pale na serikali ibadilishe upangaji wake. Iseme katika capitation grants kwamba kwa kweli tumezingatia hayo mabadiliko na mahitaji ya makundi maalum. Tunasema kwenye hii capitation na ilete mchanganuo kabisa kwamba kwenye hii capitation sasa tutatoa 20,000 badala ya shilingi 10,000 kwa private, kwa shule za msingi, 1,000 itakwenda kwa ajili ya taulo za kike, 2,000 itakwenda kujenga miundombinu ya kumhifadhi mtoto wa kike hapa na hapa na vitu vingine kama vile pale. Kwa hiyo tunataka tuone bajeti yenye mtazamo huo kama sehemu ya vipaumbele ambavyo tunaviangalia. Na mwisho umesema matatu tu kwa maana ya vipaumbele, na nimesema tunaangalia pia ajenda. La mwisho kabisa tunataka kuona utekelezaji wa sera na mtaala mpya. Bajeti hii ni lazima izingatie utekelezaji wa sera na mtaala mipya katika elimu, hasa shule za sekondari pamoja na msingi. Kwa nini hii ni hoja ya msingi? Kwa sababu mitaala iliyoboreshwa, mmeona na mmefuatilia, inaleta namna tofauti ya utolewaji wa elimu yetu kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Na tumeomba sisi, tumeomba kwa sababu ya mahitaji ya karne hii ya sayansi na teknolojia na maendeleo, mitaala isibaki ile ya kuwafundisha tu watoto kujua kusoma, kuandika na kukariri. Tulitaka iingizwe mchepuo wa mafunzo ya amali kwenye mitaala yetu, na serikali imekubali, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi mmesikia juzi hata tahasusi zimebadilishwa. Tahasusi ni combinations. Mmesikia ametangaza waziri. Unafikiri kwa nini wamebadilisha tahasusi? Kwa sababu mtaala umebadilika. Sasa hivi shule za sekondari kuanzia kidato cha kwanza, kila shule inapaswa kuwa na michepuo miwili, michepuo ya kawaida, yale masomo ya kawaida, na ule mchepuo wa amali. Amali kwa Kiingereza tunaweza tukasema vocationalization. Yaani ile elimu ya ufundi inaingizwa sekondari na kunakuwa ni option. Mtu anaweza akaamua kuchukua hii akaenda hii. Lakini mnajua kilichotokea. Wameanza kutekeleza Januari hii, lakini ni shule 98 peke yake ndizo ambazo zitaanza. Na hii ni kujumlisha private pamoja na sekondari, kati ya shule zaidi ya shule 5,500 za sekondari ambazo zilizopo. Kwa nini? Kwa sababu investment ya hizi shule ambazo zinatakiwa zianze hazijaandaliwa.